Mwaka 2018 shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya dawa za kulevya UNODC liliipa Tanzania heshima ya kuwa mwenyeji wa mkutano wa 28 wa Umoja wa Mataifa kwa wakuu wa vyombo vinavyopambana na tatizo hili, ambapo ulifanyika katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Aidha, taarifa ya UNODC ya mwaka 2019 ambayo ni shirika mama, hakuna msemaji mwingine anayejua mwenye taarifa za dawa za kulevya. Mwaka 2019 ilifafanua bayana kwamba Tanzania imefanikiwa kupunguza kwa asilimia 90 ya uingizaji wa dawa za kulevya hususan heroin zilizokuwa zinaingia kupitia ukanda wa bahari. Shirika hilo la Umoja wa Mataifa pamoja na vitengo vyake lina utaratibu wa kutoa taarifa za kila mwaka juu ya mwenendo wa tatizo wa dawa za kulevya. Ndugu wanahabari, pamoja na mafanikio makubwa, kwa masikitiko makubwa sana, kuna baadhi ya magazeti na baadhi ya vyombo vya habari wanaichafua nchi yetu kwa kuandika taarifa ambazo si sahihi, hazifati utaratibu, hazikuandikwa kitaalamu kwa kufata tasnia na zinaharibu tasnia ya habari. Na unashangaa hata waandishi kwamba I'm sorry, lakini nasema kwamba inasikitisha na kuona jinsi gani ambavyo wanataka kuharibu tasnia ya habari. Taarifa hizo zilielezea kwamba zisizostahili kuhusu udhibiti wa mapambano dhidi ya dawa za kulevya kimataifa. Nchi yetu imekuwa ni nchi ya mfano wa kuigwa, kwani hata nchi za Uganda, Msumbiji na Norway ziliomba kujifunza kutoka kwetu. Tulipokuwa kwenye kikao Austria, baada ya presentation ya pepa yetu, nchi nyingi zilikuja kuomba na kujifunza. Wengine waliomba taarifa yetu, wanakutuliza mnafanyaje na meweza katika muundo wenu kudhibiti. Nchi kama Norway walituomba na tukawa na kikao nao waweze kujifunza kwetu kutokana na muundo na jinsi ambavyo tulifanikiwa na ripoti zetu ambazo zinaonekana ndani katika Umoja wa Mataifa. Ndugu wanahabari, gazeti la East African toleo namba 1323 la tarehe 7 mwezi wa tarehe 7 mpaka 13. Labda nirudi nyuma kidogo hapa. Gazeti hili ambalo lilitoa habari zinazohusu kwamba Tanzania ndo hub katika, yani ndo sisi wasambazaji wakubwa. Lakini cha kusikitisha, hili gazeti imetoka tarehe 7 mpaka 13, lakini gazeti mama Citizen, gazeti mtandao, tarehe 6 Machi liliandika taarifa hiyo kuhusu Kenya. Na sisi baada ya kufuatia na wadau wenzetu wa Marekani ambao shirika lilotajwa, kwa masikitiko makubwa wasema taarifa hiyo haikuwa sahihi na taarifa halisi ilikuwa inahusu baadhi ya nchi na Tanzania ilikuwa imesifika, na ni taarifa ambayo ni ya muda mrefu, lakini kwa makusudi taarifa hii ilihusu Kenya. Lakini cha ajabu, kesho yake gazeti mama The East African ikabadili yote iliyokuwa inahusu Kenya ya kuwekwa Tanzania. Hazikufuata utaratibu, zimebezi upande mmoja. Hawakupata nafasi ya kuja kutuhoji sisi, je, upande wetu tunasema nini? Kwa kweli inasikitisha, imeichafua nchi, imechafua mamlaka. Lakini tukumbuke tunapoandika hii ni vita, na hii vita inaweza kaja nyumbani kwako, atakuja mwanao, atakuja mke wako, atakuja ndugu yako. Kwa tusifanye mzaha kwenye hii vita.